Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili. Kumeshuhudiwa kamata kamata za hivi karibuni, ijapo wengi wanasema kwamba hayo huwa ni mambo yanayokuja na kupita kama mawimbi, lakini jukumu kubwa liko katika afisa mwendesha mashtaka ya umma na mwendesha mashtaka ya umma mwenyewe Noordin Haji, anayefaa kufanya upelelezi, kuandaa faili na kuzifikisha panapostahili ili washukiwa wa ufisadi na waliotekeleza matendo mengine ya kuhujumu umma waweze kukamatwa. Hii leo tunamweka kwenye kiti moto, kiti cha kigoda, Noordin Haji ajibu maswali mawili matatu. Sema nasi mitandaoni tumekuuliza, je, kuna ufungamano wowote kati ya ufisadi, maadili bora na uchaguzi? Karibu sana Bwana Noordin Haji, hujambo huko uliko?
Naam, si jambo, nashukuru Mungu.
Naam, mimi pia ni mzima na kuona umependeza kweli ukiwa upande ule wa pwani.
Sijui wewe. Shukran.
Naam, moja kwa moja nafikiri tuangalie kesi hii ambayo hii leo amepatiwa dhamana ya shilingi milioni 12 ni mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Wandani wa naibu William Ruto wamesikika pale wakizungumza kwamba kuna siasa ndani yake. Wewe uko kitovuni mwa kuwachunguza hawa maafisa serikalini ili wachukuliwe hatua. Kauli yako ni gani kuhusiana na kesi hii?
Shukran. Kwanza kabla sijalijibu hilo swali, ningependa kukuweka sawa. Maanake ulipoanza ulisema kazi yangu mimi ni kuchunguza, lakini sisi waendeshaji mashtaka hatuchunguzi. Kazi yetu sisi ni kuendesha mashtaka, ni kuangalia kwamba faili iliyoletwa ina ushahidi ya kutosha kupeleka kotini.
Naam.
Swali lako hilo basi, kwa hakika hii kesi ya huyu mheshimiwa wa, nafikiria wa upande wa Nyeri, Mheshimiwa Gachagua, Rigathi Gachagua, naam.
Rigathi. Naam. Naam.
Tumeona kwamba kuna ushahidi wa kutosha ambao ulioletwa na mkuu wa jinai, ndugu yangu Bwana Kinoti, na ndio kwa sababu kesi hii iko mbele ya kotini, na kwamba ushahidi umetosha, na nina uhakika tutaweza kuonesha kwamba aliweza kufuja pesa kutoka hiyo constituency yake.
Naam.
Kwa hakika tumelaumiwa na watu wengi, haswa mimi nimelaumiwa na kila mrengo, upande wote mbili. Tunapojadili ama tunapokabiliwa na masuala ya ufisadi kwa mrengo mmoja, utaona watu watasimama na kutulaumu sisi ya kwamba hatujafanya haki. Lakini nini, nataka kuhakikisha kwamba sisi kama waendesha mashtaka, faili inapoletwa tunaichambua kisawasawa na tunahakikisha kwamba ushahidi upo kabla kupeleka ile faili na kumpeleka mshtakiwa kotini.
Naam. Naam, kwa hivyo katika kesi hii ya Gachagua nasema mlichambua faili na mkaona makosa yapo, asubiri kushtakiwa.
Naam.
Naam, kwa sababu wewe ndio unachambua ile faili na afisi yako na kadhalika, maswali mengi yameulizwa kuhusiana na mida na nyakati za kutekeleza haya. Ndio maana watu wanasema maswala ya siasa, wakafungamanisha kesi ambayo tunaitaja na ushindi wa UDA kule Kiambaa.
Kusema
Mbali na hayo, inasemekana ni lazima watu wakamatwe siku ya Ijumaa.
wajua,
Bwana Haji, mbona si Jumatatu wala Jumatano?
kwanza, na kwa nini tusiwakamate Ijumaa pia? Kuna jambo gani la muhimu?
Nijibu wewe Bwana Haji.
Na mimi nakuuliza, kuna jambo gani la muhimu ambalo litakalo kutukataza sisi kuwashika Ijumaa?
Naam.
Jambo gani hilo? Nafikiri ukiangalia katiba haikatai, na kama koti watasema tusiwashike Ijumaa, basi tutafuata sheria ipasavyo, lakini hatujakatazwa.
Hamjakatazwa.
Koti labda wamejaribu kusema si vizuri, lakini si vizuri haimaanishi si sheria. Kwanza.
Na je, nyakati za siasa pia zimesemekana baadhi ya watu wanakamatwa kwa sababu ya nyakati za siasa, kama baada ya uchaguzi kushinda, wakati wa kampeni na kadhalika.
Ya pili
Wasemaje Bwana Haji?
nafikiria hiyo ni makosa kusema hivyo. Maanake tumekaa miezi kabla kushika watu, hawakusema kwamba kuna makosa. Sasa ambapo tumeanza Uchunguzi umekwisha, faili imeletwa na tumeweza kuonesha kwamba kuna ushahidi, ndipo watu wanasimama kusema kwamba tumefanya kosa fulani, na ni Wakenya wenyewe mwisho watauliza kwa nini hatufanyi jambo hili, hatuwashiki watu, hatuwapeleki watu kotini. Kwa hivyo kwa hakika jambo hili ni kama upanga. Yaani upanga una nyuta mbili. Ukiukata hivi ni makosa, ukipeleka hivi pia ni makosa. Sasa itakuwa ni jambo gani ndio sawa sisi tukifanya?
Naam.
Kwa hivyo tusilete siasa kwa mambo kama haya. Hakuna siasa kwa hakika, ni faili imeletwa, tumeiangalia na tumeridhika kwamba kuna ushahidi.
Aha.
Kwa hivyo tumewapeleka kotini, na wao pia kama ilivyowekwa wazi kwa katiba wamepewa haki yao. Kama leo amepewa baili yake, ametoka na ataweza kwenda kujitetea, na kama ushahidi hauko basi ataweza kuonesha. Tungoje.
Naam. Mbali na Mheshimiwa Gachagua, tusonge mbele. Katika mada yetu leo tunaangalia ufisadi, maadili na jinsi ulivyo na mwingiliano na uchaguzi mkuu ujao haswa mwaka 2022. Jukumu lenu kama afisa ama afisi ya mwendesha mashtaka ya umma ni ipi katika kuhakikisha vitu vitatu hivi aidha vina mwingiliano ama vitatalakiana ili kuwe na uchaguzi bora? Ufisadi, maadili na uchaguzi.
Kwa hakika wajua jambo hili ni jambo mwisho tukiangalia ni Mkenya mwenyewe atakayeamua. Mkenya ataamua anataka kusimamia maadili gani ama kusimamisha maadili gani, ni maadili gani itakayo muongoza. Na ukiwa una maadili ya kisawasawa, basi utaweza kwa hakika kuamua kwa usawa. Utaweza kuchagua kiongozi ambaye anafaa, ambaye hataweza kuleta ufisadi, na kiongozi ambaye hataweza kuleta fujo ama kupendelea ama kuegelea kwa kabila fulani kwa ajili yenu kabila fulani.
Naam.
Kwa hivyo hili jambo sisi kama wakuu wa mashtaka ama wanaoendesha mashtaka hatuwezi kwa hakika kubadilisha. Ni Wakenya wenyewe na ni mtu binafsi mwenyewe aweze kukubali na kuhakikisha kwamba anasimamia maadili fulani ama anaweza kuendesha maadili fulani.
Naam. Bwana Haji, umejibu vizuri sana, unasema ni Wakenya wenyewe, lakini tumekupa jukumu wewe kama mwendesha mashtaka na jamii inatazama sasa hivi. Naam.
Jukumu langu mimi ni kuendesha mashtaka na pia na kuwakumbusha Wakenya kwamba kuna ufisadi na kuwaonesha ufisadi una kosa gani ama unaweza kuleta madhara gani.
Naam. Naam.
Lakini jukumu langu si kuweza kubadilisha, sina jukumu la kubadilisha mioyo za watu, nyoyo za watu, siwezi.
Kwa hivyo kama nyoyo ni za ufisadi kama ni za ufisadi zitabaki kuwa za ufisadi.
Hilo ni mtu mwenyewe binafsi. Zitaendelea kuwa, naam, zitabaki kuwa za ufisadi, na mimi nitabaki nikiwapeleka kotini na kuwashtaki.
Naam, naam. Aya, tukisalia pale pale tu, Wakenya wengi wamepoteza imani, manake jumbe naziona mitandaoni nyingi sana. Je, swali langu ni kwamba ile kesi ya Kemsa imefikia wapi? Huyo ni Deno Pogba. Alafu kuna mwingine anasema hata kama yuko na mashtaka the way anakuwa arrested pia haifai. Kwa hivyo ni maswali mengi na kuonyesha kwamba baadhi ya Wakenya wamepoteza imani. Umesema ni mwamko mpya kwamba mmeanza kumkamata Rigathi, labda kuna wengine. Mjuze Mkenya apate imani. Ni kesi ngapi sasa hivi ziko katika afisi yako unazishughulikia za waheshimiwa na watu wanaofanya kazi katika serikali?
Walai, kwa hakika kuna kesi kadhaa ambazo tunashughulikia.
Kama ngapi?
Siwezi kukuambia kama ngapi kwa hivi sasa, lakini kuna kesi kadha wa kadha, na pia kuna kesi zimeletwa ambazo sisi kama wakuu wa mashtaka tumeona kwamba haijafika ile kiwango ya kupelekwa kotini. Kwa hivyo ni kesi ambazo pengine tutaregeshea wanaosimamia uchunguzi, iwe ni ofisi ya DCI ama ofisi ya EACC.
Naam, Bwana Haji, kidogo nikukate.
Ningependa no, ngoja kwanza nimalize.
Naam.
Ningependa pia kuwajulisha Wakenya ya kwamba wajua haraka haraka haina baraka. Kesi nyingi mbeleni tumekuwa tukiziharakisha ama zikiharakishwa, kisha zikipelekwa kotini, huu hazina yale, yani ile ushahidi ya kutosha na ile uchunguzi huo umefanywa kwa haraka na kwa pupa. Kwa hivyo mwisho hiyo inakuwa ya kwamba Wanaochunguza na wanaosimamia mashtaka wanalaumiwa kuwa wameleta kesi dhaifu, na kwa ajili ya hilo tumeweza kuwa waangalifu zaidi na kuhakikisha ambazo kesi ambazo zitaletwa kotini ni kesi ambazo zina uzito na zina ushahidi wa kufaa.
Naam, umejibu vyema Bwana Haji, na labda manake tuko na wabunge wale wa kuchaguliwa tayari 290, maseneta pamoja wote wa kuteuliwa na kuchaguliwa 67 na magavana 47. Pengine kwa kukadiria, hata kama hakuna idadi kamili ya kesi ambazo unazishughulikia, ni makumi, ni mamia, ni kama ngapi hivi?
Kwa hakika kesi ni nyingi ndugu yangu, na sitaki kudanganya Wakenya maanake sikujitayarisha ipasavyo, lakini kesi ni zaidi za 50 na tunaziangalia kila mara na kila mara tunatoa ripoti, tunawapatia ripoti wachunguzi wanaosimamia uchunguzi na tunawarudishia faili ikiwa inabidi tuzirudishe, na pia tunazipeleka mbele kotini.
Naam.
Ya muhimu na cha msingi ni kwamba tuna kesi nyingi pia kotini ambazo hatujazimaliza, na kama ulivyoona tulikutana hivi karibuni na jaji mkuu Martha Koome, na tukakubaliana kwamba waendesha mashtaka na mahakama itaangalia namna ya kuharakisha hizi kesi ili tuweze kuimaliza kwa haraka na kuleta kesi nyingi zingine. Kwa hivyo mikakati imewekwa na hivi punde Wakenya wataona mabadiliko.
Wakenya wataona mabadiliko. Hebu tukuweke pahali ambapo ni kwa hayo mabadiliko. Mwezi Mei, afisi ambayo mnafanya kazi vizuri pamoja, hata kule Mombasa leo mmetoa taarifa, wiki mbili zilizopita pamoja na IEBC mlitoa taarifa, ilitangaza kwamba Kenya ama EACC inatafuta kurejesha shilingi bilioni 11 kutoka kwa kaunti 4 ama magavana wanne, mmoja ikiwa ni gavana wa zama Nairobi, Kiambu, gavana aliyekuwepo Kiambu, Nairobi vile vile na Samburu. Kutoka mwezi Mei hadi sasa hii kesi inaweza kuwa imefikia wapi?
Kwa hakika kesi hazijakwisha ndugu yangu, na huwa inachukua muda kama unavyojua, na kama nilivyosema, tangu jaji mkuu mpya amekuja, tunajaribu kuweka mikakati kuziharakisha hizi kesi ili tuweze kumaliza.
Naam.
Lakini usisahau ya kwamba kwa katiba yenyewe inatupasa ya sisi kuhakikisha kwamba aliyeshtakiwa pia ana haki zake na anapewa nafasi na fursa ya kuchambua na kuleta mawakili, kuleta pia mashahidi wake na kuweza pia kupeleka kesi mbele zaidi, kusimamisha ile kesi na kutubidi sisi pia tuweze kwenda kwa koti ya rufaa, kwenda kuonesha kwamba labda application ile aliyoweka haifai na kwamba hizi kesi zinafaa kuendelea.
Naam.
Na hili ndio jambo ambalo sisi tumekaa chini na judiciary, yani na mahakama, kuangalia ni vipi bila kuingilia, bila kuwaingilia wao, kuingilia kazi yao na kuingilia ile niseme kwa kizungu independence,
Ule uhuru wao. Naam, Bwana Haji, kuna swali hapo limeingia kutoka kwa mtazamaji wetu anajulikana kama Peter Kibe, anasema kesi ya Masai Mara University imefika wapi?
uhuru wao. Naam, pole.
Na kufungamana na hili, je, kama unavyotaja ni kwamba kuna baadhi ya kesi zina ukonokono unaletwa labda na ule uhuru ambao baadhi ya idara uko nao na kadhalika. Kikwazo kikubwa kabisa ambacho kinafanya Wakenya wanaandika kukosa imani maana kesi zinapelekwa kwa ukonokono ni nini, Bwana Haji? Kikwazo cha kumaliza hizi kesi?
Kwa hakika wajua ni kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa zaidi ni ya kwamba wale majaji huwa ni kidogo. Sisi prosecutors pia sio wengi. Kisha wajua miaka 2 hizi zilizopita kwa ajili ya COVID imeturudisha nyuma sana. Umeona, na imebidi tuweke mikakati fulani ili kutuwezesha sisi kuendelesha hizi kesi. Na ni mambo ambayo kwa hakika imeturudisha nyuma sana, na tunajaribu kujitahidi kuhakikisha kwamba tuweze kwenda mbele.
Naam.
Kwa mfano sisi tulioko kwa ofisi ya mashtaka tumeweza kuweka tumeweza kuongeza tarakilishi Kutumia internet na kutumia virtual hearings pamoja na mahakama ili kuweza kuendelesha hizi kesi.
Naam.
Ni ambapo ni mambo mapya haya, na itatuchukua muda kidogo, lakini nawaomba Wakenya wawe na subra.
Wakenya wawe na subra, lakini hiyo hiyo subra, Bwana Haji, wanasema ngoja ngoja huwa inaumiza matumbo. Hata hivyo Bwana Haji, swali ambalo linajitokeza jingine ni kwamba katika kuangalia maadili na siasa zinakuja hivi sasa, mlipokuwa Mombasa wiki jana mkiwa na IEBC na EACC, mlisema kwamba mnapendekeza Wakenya wote mafisadi wasiruhusiwe kutafuta viti vya kisiasa. Hii leo mkatoa taarifa kwamba viongozi wote ambao wanaingia kwenye siasa na wanafanya kazi katika afisi za umma wajiuzulu. Haya maneno mnayazungumza kila mara, vitendo viko wapi? Nani anafaa kutekeleza, ama itakuwa tu ni kuzungumza na yaishie pale?
Kwanza kwa sheria, watu walioko kwa ofisi za serikali nafikiria wanafaa kujiuzulu miezi 6 kabla uchaguzi. Kwa hivyo haijafika hapo. Lakini wale ambao wanaingilia mambo ya siasa, kwa hakika wanaosimamia uchunguzi wanafaa kuchunguza na kuleta hizi kesi kwetu, hasa ofisi ya NCIC, National Cohesion and Integration Commission, na pia EACC. Kwa hivyo tutangoja ikiwa hizo kesi zitachunguzwa na zitaletwa kwetu, basi kwa hakika utaona tutapeleka watu mbele kotini kushtakiwa.
Kwa hivyo Bwana Haji, unatuambia kwamba tayari kuna kesi za baadhi ya maafisa wa umma ambao wanaingia kwenye siasa mko nazo katika meza yenu?
Lakini naam, sikusema hivyo, nimesema ikiwa wale wanaosimamia uchunguzi watafanya uchunguzi na wataleta kwetu, basi sisi tuko tayari kuwapeleka kotini na kuwashtaki.
Naam. Naam, kumekuwa na kilio cha umma kwamba wengine kukufikia inakuwa shida, na wewe ndio mwendesha mashtaka ya umma, kuna mtu ametatizwa na mfanyikazi wa umma na kadhalika, anashindwa.
Naam.
Mchakato ni upi wa kufika katika afisi ya DPP niweze kupeleka hoja zangu? Mchakato ni upi kabla kufikiwa na kesi kama hizi?
Kwanza wajua sisi tuko kaunti zote 47 nchini. Kwa hivyo nashangazwa na swali lako kwamba watu hawawezi kutufikia. Sisi tuko nchi nzima, na kutufikia sisi ni rahisi sana. Tumehakikisha kwamba tumeangazia, na kama kuna malalamiko huwa malalamiko yanaletwa, lakini kama nilivyosema nilipoanza hapo awali ni kwamba sisi hatuchunguzi. Sisi kazi yetu ni kuendesha mashtaka, na kuendesha mashtaka itaanza pale ambapo faili itakuwa imeletwa na wanaosimamia uchunguzi.
Naam.
Tuangalie na tuamue kwamba kuna ushahidi wa kutosha, basi hapo ndo tutakapokwenda.
Kuna
Lakini uchunguzi sisi huwa hatufanyi.
Naam.
Ni labda tu faili iletwe na hatujaridhika nayo, tutaregesha na kuambia kuna yani kipengeleo fulani hamjaweza kuimaliza, endeni mkamalize, muangalie na mtafute ushahidi fulani.
Safi. Shukran sana Bwana Noordin Haji kwa muda wako. Naambiwa kwamba muda umetubana kutunyonga na kutushika koo, lakini asante sana. Maswali mengi kabisa. Kwa mfano kama Rembo Gastin anasema tafadhali muulize Haji kesi ya Kemsa, Arror na Kimwarer kwa nini bado zinaendelea, au bado imefikia wapi? Iko mahakamani nafikiri tuliona juzi. Maswali mengi kabisa ambayo siwezi kuyasema yote. Naam, wataka kunijibu Bwana Haji?
Na Obado iko mahakamani na nasema ya Obado iko mahakamani, tunaendelea.
Ya Kimwarer?
Tumefika mbali. Ya Kimwarer iko kotini pia tunaendelea, na KEMSA itakuja tukimaliza uchunguzi, na ikiwa tumeridhika sisi kama ODPP ya wakuu wa mashtaka kwamba kuna ushahidi wa kutosha, na wale wanaoshukiwa wameletwa kwetu sisi kuweza kuwashtaki.
Naam. Aha. Na asante sana Bwana Haji, wanasema ukiona manyoya jua kaliwa.
Shukran.
Kwa hivyo ushahidi ndio huo mnaotafuta, muone manyoya ndio mjue kuku akachinjwa akaliwa, alafu washtakiwe hawa wote ambao ni viongozi katika taifa letu. Mada yetu leo ilikuwa ni ufisadi, maadili na uchaguzi kufikia mwaka 2022 kwenye kigoda chako, nikiwa nakikalia kwa mara nyingine kwa ajili ya mkuu wa kitengo Bwana Salim Swaleh. Mimi naitwa Lofty Matambo, kwa niaba ya jopo zima ambalo limefanikisha mpango mzima nasema shukran.